Kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Kwa haraka haraka, ingawa wengine nitawaruhusu waseme kwa maiki muda mfupi tu ili angalau waweze kusalimia vizuri. Naomba kidato cha nne ambao leo tunawaaga wasimame wapunge mikono kwa mgeni rasmi. Asante. Naomba na wazazi wao ambao wamewezesha watoto kimasomo mpaka mahali hapa, naomba nao wasimame wapunge mikono. Haya, wanafunzi. Kwa hapa tuna ulazima wa kuwa na hostel. Toka siku za nyuma serikali imefanikisha kujenga hostel za wasichana peke yao ambao ziko 4 na kwa wavulana hawana hata moja. Kwa utaona kwamba tuna uhitaji mkubwa wa hostel especially ya boys, ya wavulana. Lakini kwa maendeleo ya kitaaluma moja kwa moja, naomba angalau upate picha ya maendeleo ya kitaaluma kwa kidato cha pili. Mara nyingi tunakuwa juu ya asilimia 95, ni asilimia 100, asilimia mwaka asilimia 90 kuanzia mwaka 2019 hatujawahi kushuka ufaulu wa asilimia 90. Kwa bado tunaendelea vizuri. Na tumekuwa tukipeleka watoto kidato cha tano sana sana kuanzia mwaka 2019, mahali ambapo ndipo nilipoanza kuwa mkuu wa shule. Kwa hiyo tatizo sasa ndo likazaliwa zaidi kwamba hapa hatuwezi kupata alternative tunapokatikiwa na umeme. Lakini pia taomba tuna changamoto pia ya photocopy machine tulionayo ni kuilani ni expensive na tusingeikataa kwa sababu tulipewa msaada na kiwanda cha MPM. Kwa walipotupa kuilani ni kasheshe. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini tuna uhaba mkubwa wa maji. Huo ni uhaba mkubwa sana. Watoto wetu huteremka bondeni kuchota maji. Tuna kisima pale kinakauka haraka, kinatumia sola kupandisha maji. Hapa wameshaweka connection lakini bado tu wakizindua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na taarifa nzuri ya shule na changamoto zake, lakini ni vizuri pia nikaeleza kwa ufupi kazi za serikali ya Chama cha Mapinduzi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, akishirikiana na wewe binafsi kwa namna ambavyo mmefanya jitihada kuhakikisha mapungufu yale ambayo yalikuwepo katika kata ya Uchindile yanatekelezwa. Jambo la kwanza ni kushukuru wewe Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa Rais. Kata ya Uchindile sasa hivi tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa kituo cha afya, na hii imetokana na changamoto ambayo umeiona mwenyewe, hatuna barabara ya kutoka kwenda makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo jitihada zako zikatufanya tufanikiwe kupata kituo cha afya ambacho mpaka sasa tumeshapokea milioni 500 na tumeshajenga jengo la OPD limekamilika, lakini pia tunakamilisha chumba cha maabara na tumeanza jengo la OPD, yaani mama na mtoto, ambalo litaunganika na chumba cha upasuaji. Kwa hiyo ninaomba nikushukuru sana kwa jitihada ambazo unaendelea kuzifanya. Lakini pia pale Lugala tuna zahanati ambayo serikali imetuletea shilingi milioni 50. Zahanati ile tumeikamilisha kwa sehemu, bado finishing, na juzi tumeshapitisha shilingi milioni 28 katika halmashauri ya wilaya ya Mlimba ili tuweze kukamilisha ile zahanati ya Lugala, wananchi wa Lugala waweze kupata huduma. Na ninaamini mchango wako binafsi pia tuliupata kwenye ile zahanati wakati ule umekuja kushukuru kwenye nafasi ile ya Milioni 1 tuliipata na imetusaidia sana kuondoa changamoto za uletaji wa vifaa. Na pia tunashukuru kwenye ujenzi wa madarasa. Hapa sekondari ya Uchindile tulikuwa na upungufu wa darasa moja, lakini bahati nzuri ile pesa ya COVID tulipata madarasa mawili shilingi milioni 40, tumeyakamilisha na sasa yanatumika. Lakini pia halmashauri imeongeza jitihada kwa kutatua changamoto ya wananchi baada ya kuleta shilingi milioni 25 kumalizia madarasa ambayo unaona yapo mbele yako, na sasa tuko hatua ya umaliziaji. Lakini pia tumefanikiwa kujenga laini ya umeme kutoka Mgololo mpaka Kitete, laini yenye urefu wa kilomita 35. Laini hii mpaka sasa umeme unafanya kazi, pamoja na kwamba kulikuwa na changamoto chache hapo nyuma, lakini kwa sasa umeme umetulia. Kwenye hili changamoto tumebakiza kijiji cha Lugala ambacho mkandarasi tayari alishaingia mkataba, lakini mpaka sasa bado hajafika eneo la site kuanza kazi. Naamini Mheshimiwa mbunge utakapopata nafasi utakuwa umetupa ufafanuzi ni lini mkandarasi ataanza kujenga umeme kwenye kijiji cha Lugala. Lakini tuna mradi wa barabara. Mradi wa barabara huu ni ule ambao mwenyewe umeupigania, na tunashukuru na Mheshimiwa Rais kwa awamu hii tulipata shilingi milioni 400. Barabara imeanza kujengwa kata ya Kamwene, kijiji cha Matema pale Liasenga, inakuja mpaka Uchindile. Lakini kwa awamu ya kwanza mkandarasi ameshaingia mkataba wa shilingi milioni 350, ameshajenga daraja la mto Lumumwe na sasa amehamia daraja la mto Kimbwe. Tunaamini muda wowote atakamilisha. Changamoto itakayokuwa imebaki ni kuinua daraja la mto Mpanga. Ninaamini kwa namna kasi yako inavyoendelea hapa utawaambia tu wananchi nini kinaendelea. Lakini tuna mradi wa maji kule Kitete ambapo wananchi wenyewe baada ya kuona hali ni ngumu waliamua kutoa shilingi milioni 9 watekeleze mradi wa maji, ambapo kwa sasa mradi unafanya kazi, lakini kuna mapungufu ya shilingi milioni 6 ambazo wanategemea hizo zitakamilisha mradi uweze kufaa kusambaza maji kwenye kijiji chote.
Wazazi oye! Wanafunzi oye! Kama tumepoapoa hivi hatujachangamka kidogo, lakini niwaambie kwa dhati, tunakwenda kuibadilisha Uchindile, na nitasema machache hapa, lakini niwaambie kwa dhati kabisa, nia yetu ni njema. Mheshimiwa Diwani na mimi, Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, tuna nia njema sana kwa wananchi wa Uchindile. Uchindile oye! Baada ya kusema haya, ndugu wazazi wenzangu, watoto wetu wanafunzi, tuna wadogo zetu wamekuja kutunga mkono, nao wanatamani siku moja wawe kama sisi. Mimi binafsi nifarijika sana kupata mwaliko huu. Nichukue fursa hii kukushukuru mkuu wa shule na walimu wote, mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri kwa sababu nilikuwa nafuatilia historia ya shule, nilikuwa nafuatilia pia na ufaulu wa shule na watoto wetu. Nimeambiwa hapa hatujawahi shuka asilimia 90, na ndio maana sisi wazazi wengine wa kutoka kata jirani, hata zile kata za mbali kule Mbingu, nimeambiwa tupo tunasoma hapa. Sasa hii kwa nini? Inaonyesha shule ya Uchindile inafanya vizuri. Tujipigie makofi sisi wazazi na wananchi.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Lakini naomba niende haraka haraka kwenye changamoto za shule yetu. Mwalimu ameeleza mafanikio. Naambiwa madarasa yanatosha, ila mabweni nimeambiwa kuna changamoto kwa mabweni wa vijana wa kiume. Vijana wa kike tayari mambo yanakwenda vizuri. Nimefurahi sana, nidhani vijana wa kike ndio hawana mabweni. Leo hii tungeanza michango hapa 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 hapa, na mbunge achangie kila mmoja. Na kwa sababu sisi wanaume mtakwenda kutafuta fedha serikalini, tutakuja tujenge mapema sana. Lakini kama haitoshi, nimeambiwa changamoto ya walimu wawili Wa somo la uraia na Kiingereza ni walimu muhimu sana. Nachukua changamoto hiyo na kwenda nayo kuwasilisha serikalini, na ndio jukumu langu kama mbunge. Ninaamini serikali yetu sikivu itatuletea walimu hapa mapema sana. Lakini mambo mengine haya kwangu, nimeambiwa generator, nimeambiwa bahati nzuri lipo, ila limeenda mahala limechelewa. Wasikichelewesha zaidi tutatafuta lingine, ila nitazungumza na mkurugenzi mapema leo atuletee generator letu liendelee kutupa umeme hapa. Lakini swala la photocopy nimeambiwa iliyopo ni kweli tulipata msaada, ila ina changamoto kidogo, wino mwingi sana kuliko, yani ni teknolojia ya zamani. Mheshimiwa diwani upo hapa, nimeambia gharama thamani yake kama milioni 3 na kitu. Naomba niahidi mbele ya wazazi wenzangu hapa Uchindile, mwezi Januari nitaleta photocopy machine hapa nzuri ya kisasa.
Makofi mengi mengi kwa mbunge wetu tafadhali.
Nzuri ya kisasa mwezi Januari. Maana huwa sipendi kuzungumza kitu ambacho siwezi kufanya. Nimesema Januari kwa sababu kuna maeneo mengine nimeahidi naendelea kutekeleza. Na kwa sababu hili nimeambiwa leo nalo nalipa muda. Ifikapo mwezi Januari mwakani nitaleta hapa photocopy machine, vijana wetu wasome vizuri. Lakini nimeambiwa changamoto nyingine ya sasa hili lingine lina hapa hapa. Yule msaidizi wangu yuko hapa. Hapana, dereva wangu. Hapa kuna jinsia mbili, vijana wa kiume na vijana wa kike. Sasa nataka nitoe mipira nitamkabidhi diwani mheshimiwa mwalimu mkuu hapa, mheshimiwa diwani mwalimu mkuu. Kwa jinsia ya kike mpira mmoja, kwa jinsia ya kiume mpira mmoja wa kisasa, haupasuki kesho wala leo. Sio bei rahisi.
Asante sana.
Lakini pia na kijiji cha Uchindile mpira mmoja, kijiji cha Lugala kwa maana ya vijana wenzetu wale mpira mmoja, na kijiji cha Kitete mpira mwingine.
Asante.
Lete mipira mitano. Mitano. Ndio niache hapo wakati tunaenda Kitete. Lakini nimeambiwa kuna changamoto ya uwanja. Hilo mimi na diwani tunaliweza. Mheshimiwa diwani, tuzungumze na huyu mdau. Akishindwa, kwa sababu kuna wakandarasi wanakuja kwenye barabara za TARURA, tutawaomba watashughulika kuweka leveling, yani kusawazisha hicho kiwanja chetu, vijana wetu wafanye mazoezi na sisi walimu tufanye mazoezi, afya zetu ziimarike. Baada ya kusema haya, naomba nijielekeze kwenye masuala ya jumla, lakini pia na yanahusu shule yetu. Kuna changamoto ya maji, na utakumbuka tena kuomba kura 2025. 25 tukija kwenye uchaguzi hatuzungumzii maji, tunazungumzia habari nyingine. Mheshimiwa Diwani, mimi naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kazi ya mbunge ni kujenga hoja ya ushawishi kwa serikali pale bungeni. Ndio kazi ya mbunge, unajenga hoja ya kuishawishi serikali kutatua kero za wananchi. Nilipokwenda bungeni nilijenga hoja kwa habari ya changamoto ya maji. Mheshimiwa Rais ambaye ndio mkuu wetu wa nchi, lakini mkuu wa serikali, alitusikia wana Uchindile, akasema anataka kumtua mama ndoo kichwani. Hataki kuona mama wa Uchindile, binti wa Uchindile, mwanafunzi yeyote wa jinsia ya kiume au kike eti hawezi kusoma vizuri kwa sababu ya maji. Hapana. Akanipa mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi takriban, ukiround figure, milioni 500. Mradi umekuja hapa Uchindile, lakini kulikuwa na changamoto ya mkandarasi. Akasuasua hivi, akafanya kazi mpaka kwa sehemu fulani. Nikampigia meneja wa RUWASA mkoa, nikazungumza na meneja wa RUWASA wilaya. Sasa hebu mpigie mkandarasi hapa atoe commitment mbele ya wananchi hapa. Hapa aseme lini tunakunywa maji Uchindile, na hapa shuleni yatafika. Na nampa muda mfupi sana. Akipokea simu hapa nitaweka loud wasikie wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi na mheshimiwa diwani ni watumishi wenu. Sisi ni watumishi wenu. Nyinyi ni mabosi zetu. Kama ni duka, sisi ni wauza duka. Halo.
Naomba ongeza sauti kidogo, niko na wananchi. Sasa mimi niko Uchindile. Nimepata mradi mkubwa wa maji kama mkandarasi mzalendo. Kazi imechelewa. Sisi wananchi wa Uchindile tunataka kujua tunakunywa maji lini?
Kwanza jitahidi mpaka mwezi wa 10 tutakuwa tumeshamaliza, tumeshakabidhi mradi.
Tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
Katikati ya mwezi wa 10. Kwa hiyo tarehe 17.
Naomba niandike tarehe ngapi?
17.
Haya, kama maji tarehe 17 hayatoki tufanye nini sasa wananchi wa Uchindile? Tuchukue hatua gani juu yako?
Kwa sababu vitu vilivyobaki ni vichache sana, ni issue ya TANESCO ndo labda inaweza ikasumbua, lakini vingine vyote ndani ya wiki 2 tutakuwa tumeshamaliza.
Ndugu zangu mnasikia? Wananchi wenzangu wa Uchindile mnasikia? Na nikuombe, ingefaa maji yaende kwenye huduma zote za jamii. Na shule za msingi hapa na shule ya sekondari ya kata. Lakini na kituo cha afya kinajengwa na zahanati kule Lugala si tunafika? Tutapeleka awamu ya pili. Haya, nakushukuru. Kwa hiyo mimi nimeandika tarehe 17.